Bahati mbaya sana Tanzania hatujawahi kuwa na mfano wa ushindani wa kidemokrasia ndani ya vyama, kwa sababu hata ndani ya CCM unakumbuka ule uchaguzi ulivyotafsiriwa kwamba una mizengwe wa kumpata mgombea wa urais ambaye ilikuwa ni Magufuli. Kuna watu wakaimba tuna imani na Lowassa 2015 ilikuwa kubwa, wale wakalia kwa kuimba kwa staili hiyo.
Ilikuwa 2015 hiyo. Joto lilikuwa kubwa kweli kweli.
Of course bahati mbaya baadhi yao wakapitiwa panga wale waliokuwa vinara. Of course baadaye wakarudishwa tena. Sasa Watanzania hawajaona mfano wa mtu akishindwa kwa mizengwe akaanza kuongea na kupiga kelele. Lakini huo ndio utaratibu. Tukiruhusu mfumo wa kupata viongozi kwa njia ya kidemokrasia, basi turuhusu pia njia za kidemokrasia za kusema kwamba mimi sijatendewa haki. Kama Chadema wanalalamika kwamba CCM, yani swali langu, jibu langu hapa liko hivi. Kama Chadema wataendelea kulalamika kwamba CCM na serikali imepora uchaguzi wa serikali za mitaa, na kama hilo linawauma, basi ndani ya uchaguzi wao yeyote atakayefanyiwa figisu ni ruhusa kulalamika kwamba fanyiwa figisu. Kama hawatataka aliyefanyiwa figisu kusema ndani ya chama chao, na wenyewe akifanyiwa figisu na Chama cha Mapinduzi wasiseme, wanyamaze milele. Huo ndio tafsiri yangu mimi hiyo kwa Lissu.
Ukimaanisha ya kwamba yuko sahihi Lissu kusema kwamba hatokaa,
Kama Chadema wanalalamika kufanyiwa figisu na CCM, kwa nini wafanyiane figisu mle ndani? Lakini tunajadili hoja ya Lissu kwa sababu ameongea, hatujajadili Mbowe, hatujajua hajaongea. Maana yake ni kwamba hata Lissu mwenyewe akifanya figisu, wale watakaogombea naye na wenyewe atakuwa haki kufanya nini? Kulalamika, kwa sababu sio kwamba yeye ni mwepesi kama kipepeo, na yeye alikuwa mgombea wa urais, na yeye ana timu, na yeye ana watu. Kwa hiyo pia na watu wake na wenyewe pia wasifanye figisu, maana unajua watu wanaangalia hili jambo. Demokrasia ni jambo pana sana. Usimfikirie Lissu kama ni mtoto amezaliwa jana, ni mwepesi tu kama kipepeo, Anaweza kushughulikiwa tu.
anaweza kushughulikiwa.
Kwani Ruto alikuwa nani? Si alikuwa naibu rais? Alikuwa rais ni nani? Si ni Uhuru. Aliyekuwa analalamika fujo ni nani? Vurugu. Si ni Uhuru na mwenzake Raila Odinga.
Raila Odinga.
Figisu zikafanywa na nani? Na naibu. Kwa hiyo inategemea haya mambo haya. Kwa hiyo tukijenga misingi ya kutenda haki, maana yake tunamzuia kufinya haki mwenye nguvu, lakini pia tunamzuia kufinya haki na asiye na nguvu. Kwa sababu asiye na nguvu naye sio kwamba hafinyagi haki, anaweza kafinya haki naye kwa njia nyingine.
Unawatazamaje hawa watu wawili kwa maana ya profile yao na ukubwa wao pindi wakienda kwenye box wakiwa pamoja?
Ndio maana nikasema huu uchaguzi ni wa kihistoria kwa sababu kila mmoja ana nguvu zake na kila mmoja ana ushawishi ndani ya chama kile na kila mmoja ana mapungufu yake. Sasa itategemea na hoja watakazozipeleka mbele ya wapiga kura, lakini si tu wapiga kura na hata watu wengine, kwa sababu sisi wengine ambao sio wapiga kura tunaweza tukashawishi wapiga kura kwa hoja zetu. Itategemea na upepo. Mara nyingi kinachoamua nani awe kiongozi wa vyama vikubwa hivi au serikali au nchi, mara nyingi sio uwezo wa mtu, ni mazingira yaliyopo. Watu wanamtafuta kiongozi wa kuwavusha kwenye mazingira yaliyopo. Kwa hiyo kama mazingira yale yanaitaka mtu mfupi, mnataka kuvuka mto, mnahitaji mtu anayejua kuogelea ndio mvuke mto awavushe. Kwa pale PhD sijui urembo wa mtu, uzuri wa mtu havihitajiki. Pale anahitajika mtu anayejua kufanya nini? Kuogelea. Sasa mkifika kule mmevuka, ndio mtakuja kugundua kwamba jamani, sisi tunamtaka mtu aliyekuwa anajua kuogelea. Sasa hapa tumeshavuka huku, hakuna mto tena. Sasa tuna huku bwana tunavamiwa vamiwa huku na watu wengine. Tunahitaji mbabe.
Kwa hiyo mtafuta mbabe. Mbabe yule atawapigania, lakini baadaye mnakuja kugundua kwamba sasa hapa bwana hatuhitaji tena mbabe, tunahitaji mtu mwenye hekima. Kwa hapa sasa wababe wote kaeni pembeni, mabounce wote kaeni pembeni. Kwa hiyo kitakachoamua uchaguzi wa Chadema sio uwezo wa Lissu au uwezo wa Mbowe, sio udhaifu wa Lissu au udhaifu wa Mbowe, ni mazingira yale. Chadema wanahitaji mtu wa namna gani kwa sasa, wafuasi wanahitaji mtu wa namna gani kwa sasa. Na kuna wakati hata kama mtu anapendwa kiasi gani ndani ya chama, lakini kama wapiga kura hata uzika wapiga kura inabidi wamwache. Kwa hiyo swala hapa watu wa Chadema wasiangalie kwamba Lissu ana uwezo wa kujenga hoja, au Mbowe sio ana uwezo wa kuongea kushawishi. Waangalie ni nani ambaye ana uwezo wa kuwashawishi Watanzania waiamini Chadema. Huyo kama hayumo ndani ya Mbowe na Lissu, basi atafute mtu mwingine.
Kuna hoja nyingine ambayo inazunguka, bila shaka umeiona. Sijaiona kwenye sehemu ya andiko lako, lakini imekuwa ikijadiliwa mitandaoni. Pamoja na mambo mengine, inaelezwa ya kwamba ni kama kuna kutokuaminiana baina ya pande hizo mbili, na kwa kiasi kikubwa mjadala wapo ambao wanaamini ya kwamba sasa huwezi kujua nani nani, lakini pande zote zinanyosheana vidole. Wapo wanaoamini kwa sasa Lissu pengine amejiingia kwenye kinyang'anyiro hiki kutokana na kutokubaliana na misimamo ya mwenyekiti wake, na hasa kwa kiasi kikubwa akihisi huenda anatumika na chama dola kwa maana ya kutuliza mambo ndani ya Chadema, na wakati mwingine kutoa nafasi rahisi kwa CCM na serikali kutekeleza majukumu yake, kwa maana ni kama anatumika. Lakini wapo wengine ambao wanaamini ya kwamba Mbowe ni mtu sahihi zaidi na ndio ambaye anastahili kuelekwa kwa sababu ndio amepigana vita vyote vikubwa na CCM. Lakini wapo wengine pia ambao wanakuja na hoja nyingine ya kwamba inawezekana Lissu amekuja tena naye anatumika kwa sababu uimara wa Chadema wa zaidi ya miaka 20 iliyokuwa nayo sasa kwenye upinzani wa nchi, vyama vyote ambavyo vimekuwa vya upinzani, vyama vikuu havijawahi kuwa na ustahimilivu wa aina hiyo. Kwa hiyo ni lazima ameletwa Lissu ili kuja kuvuruga ustahimilivu ulioko ndani ya Chadema. Na wote hao wakinyoshea kidole kwamba inawezekana kwa namna moja ama nyingine wanatumika aidha na serikali ama chama dola kwa namna ambayo pengine sio rasmi. Kwako pengine shaka na wewe ni mtu wa mitandaoni, umeyaona haya. Unajenga taswira gani kama kuna kushutumiana ama kunyosheana vidole? Ni uchaguzi tu ama kuna mengine?
Kwanza nafikiri watu wangekuwa wanajadili hoja kwenye hotuba yake. Hayo mambo mengine ni ya kwao. Kwa mtizamo wangu pia kwamba inawezekana Mbowe na Lissu wasitumike, ila wanatumika wao wanaoongea.
Kwa maana ya wafuasi.
Wafuasi wanaweza katumika kwa maana ya kwamba uimara wa Chadema ndio kifo cha CCM. Lakini kifo cha ndio kifo cha CCM.
Uimara wa Chadema ndio kifo cha CCM.
Na kifo cha Chadema ndio furaha ya CCM. Kwa hiyo kama CCM imekuwa ikifanya bidii kuhakikisha kwamba inaiharibu Chadema, imeshindwa, ikawapata wafuasi ambao wanaweza kajenga hoja mitandaoni za kuwachafua viongozi wa Chadema, CCM itakuwa imewini. Kwa hiyo kwa mtizamo wangu mimi ni kwamba inawezekana kabisa hao wanaojenga hizo hoja wanaweza kawa wanatumika na CCM ili kuleta mvurugano mle ndani, na ila wakasingizia vitu vingine. Na kwenye siasa ni kitu cha kawaida sana hicho, kwamba unajaribu kuangalia wale waliokuwa karibu na mpinzani wako, kama wale ukiwawini basi ndio njia rahisi. Kwa hiyo inawezekana pia kwamba badala ya kuangalia Lissu anatumika au Mbowe anatumika, nafikiri waangalie kwamba je, hao wanaoongea hawatumiki? Ndicho cha kuangalia hicho.
Unadhani Chadema inahitaji mwenyekiti wa aina gani kwa maana ya miaka 5 ijayo, na hasa ukiwa na historia ya miaka kadhaa iliyopita kama chama kikuu cha upinzani?
Chadema isikilize vilio vya Watanzania. Chadema isikilize mahitaji ya Watanzania. Halafu imtafute mtu ambaye ataweza kutatua mahitaji ya Watanzania.
Yapi?
Mahitaji ya Tanzania yako mengi, ajira. Mahitaji ya Tanzania yako mengi. Kwa sasa hivi kuna masuala ya ada za shule, elimu, Afya, miundombinu, lakini pia kikubwa suala la mfumo wa kujieleza, demokrasia inaminywa, lakini pia hivi vyombo vya dola sasa vimetekwa na CCM, vimekuwa sehemu ya nini. Kwa mfumo hakuna mfumo nao, yani hakuna mfumo Umeparalyze.
Kama umeparalyze.
Kwa hiyo sasa Chadema iangalie, ijifanyie postmortem kwamba ni nani ambaye ataweza kuongoza mifumo yao ambayo wanayo, lakini ni nani ambaye Watanzania watamwamini. Wakifanya hivyo, juzi nilikuwa nasikiza mahojiano ya Donald Trump na Times. Times wamemtangaza Donald Trump kama a man of the year, mtu wa mwaka. Wakamuuliza Donald Trump kwamba unafikiri ni kwa nini Kamala Harris ameshindwa? Unafikiri kwa nini Democrat wameshindwa uchaguzi, ninyi Republican mkashinda? Akajibu kwa urahisi sana, anasema Democrat hawakujua hisia za Wamarekani, hawakujua hisia na vilio vya Wamarekani, na kama wasi walijua basi walipuuza. Na Wamarekani, yeye Donald Trump na Republican wakasikiliza kilio cha Wamarekani na wakajua hisia zao. Kwa hiyo wakaahidi kupitia zile, wakapewa kura. Kwa pia na Chadema wasikilize kilio cha Watanzania, wasikilize hisia za Watanzania. Na Watanzania bahati mbaya sana hawaendeshwi na sera za vyama. Maana sioni tofauti kati ya sera ya Chadema na CCM na ACT Wazalendo na CUF, naona hazitofautiani sana. Watanzania wanaangalia kiongozi ni nani ambaye atawavusha mahali hapa. Kwa hiyo wakiliangalia hilo, wakisikiliza hiyo, watampigia kura mtu ambaye anaweza akawavusha. Na kama hayupo ndani wanaosemwa semwa sijui Mbowe na Chadema, hayupo ndani yao, basi wakamtafute mtu mwingine wamshawishi aingie agombee ili awavushe pale.
Tuko na Baba Askofu Emmaus Mwamakula na tunaendelea kufanya naye mahojiano kuhusiana na siasa za chama kikuu cha upinzani hapa nchini. Historia ya nchi hii inaeleza ya kwamba majabali wanapokutana katika michakato ya ndani, mara nyingi huwa maisha yao wale majabali kuendelea kuishi pamoja yanakuwa ni kama yamefika tamati. Msingi wa swali langu nitakuja kukutolea mifano kadhaa huko nyuma kwenye vyama vya siasa. CUF ya Profesa Ibrahim Lipumba na Maalim Seif Sharif Hamad. Baada ya mivutano mikubwa na mivutano ya hapa na pale, mwisho wa siku jabali moja aliamua kukihama chama na akajiunga na ACT Wazalendo, marehemu Maalim Seif, na mpaka anafariki dunia tayari alikuwa ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo na makamu wa kwanza rais kule Zanzibar. Lakini vita yake na Lipumba tayari baada ya hapo watu hawa hawakukaa pamoja tena. NCCR Mageuzi ya James Mbatia na Joseph Selasini. Mwisho wa siku hivi sasa tunazungumza, Joseph Selasini ni makamu mwenyekiti, lakini ndio mtu anaonekana kuwa na ushawishi ndani ya chama cha NCCR Mageuzi, na James Mbatia mpaka sasa ni kama siasa za ushindani mwelekeo wake ueleweke. Nje hapo pia CCM tumegusia siasa za 2015 wakati majina makubwa mawili yanatajwa ya Bernard Membe pamoja na Edward Ngoyai Lowassa. Michakato ile ya ndani mwisho wa siku ilimkimbiza. Matokeo ya mwisho John Pombe Magufuli amechaguliwa kuwa mpeperusha bendera ya CCM, lakini makundi ya vita yao yalimpelekea Edward Lowassa kutimkia Chadema na baadaye akaenda kuwa mgombea urais. Kwa hiyo michakato ya ndani ya vyama vya nchi yetu kwa historia zinaonyesha ya kwamba havijawahi kuacha salama mapambano hayo, mwisho wa siku yakaishi hapo. Na hata Chadema na wao mara kadhaa inatajwa kwamba michakato hiyo hiyo ya ndani licha ya kwamba baadaye zilikuja kutoa sababu nyingine tofauti, lakini michakato hiyo ya ndani ndio ambayo imetajwa wakati mwingine ndio iliyopelekea Profesa Kitila Mkumbo wakati ule akiwa Dr. Kitila Mkumbo, iliyopelekea Zitto Zuberi Kabwe wakati ule wakafurushwa, iliyopelekewa marehemu Chacha Wangwe kipindi kile kuingia kwenye mtafaruku na Freeman Mbowe. Lakini hapa miaka ya karibuni uchaguzi wa mwisho ilipelekea Cecil Mwambe aliyekuwa mbunge na mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa kanda ya kusini baadaye kuamua kung'atuka na kurejea Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hata hii inayotajwa kwamba huenda unaona mchakato huu historia ikijirudia ndani ya Chadema, manake imeanza kusema sema kwamba baada ya uchaguzi huu inaenda kana mafahari hawa historia yao ikawa ndio imefika tamati.
Sio sahihi kwa sababu hiyo michakato mingine katika vyama vingine kulikuwa na sababu tofauti tofauti za watu kuweza kuondoka. Kafu iliingiliwa na dola, iliingiliwa na mfumo kutaka kuivuruga makusudi. Kwa hiyo hata kesi zilizokwenda mahakamani tuliofuatilia, tukaona kabisa mfumo uliingilia. Na chama bado mfumo unawang'ang'ania kwamba wabunge. Kwa hiyo waliokuwa wanataka kuivuruga Kafu ni dola. Ni dola iliingilia, ni mfumo. Kwa hiyo sio vigumu, sio rahisi sana kutoa mfano huo. NCCR Mageuzi nilifuatilia lile jambo na mimi nilipazia sauti. Iliingiliwa na mfumo. Kwa hiyo nao ilikuwa ni mfumo, Dola iliingilia.
Kwa nao ni dola.
Kwa hiyo hivi vyama wakati mwingine vinavurugwa na dola, sio na wanachama wenyewe. Sasa bahati mbaya sana
Lakini dola labda inakuja kuingilia katikati baada ya nyinyi kuona mmevurugana, kwa sababu
haiingilii katikati, hii chokochoko zinaanza, wanaanza, isipokuwa wakati wa uchaguzi ndo mahali pa kutokea, lakini wanaanza.
kwamba wao ndo wanachezea huku chini.
Sasa watu wanahama kwa sababu pengine hakuna tofauti sana ya sera ya vyama. Kungekuwa na tofauti ya sera ya vyama mtu asingeweza kuhama. Lakini kikubwa ni kwamba msimamo wangu mimi uko pale pale kwamba kama uchaguzi wa Chadema utakuwa ni wa huru, utakuwa ni wa haki, na michakato itakwenda kwa uwazi na kura zitasimamiwa vizuri, atakayeshindwa yeyote sioni nafasi ya kuondoka, kwa sababu hata Watanzania watamuona kwamba huyu ana tamaa tu ya fedha, ana tamaa ya cheo, kwa sababu tumeona uchaguzi umefanya nini, umekuwa huru na wa haki. Lakini kama ule uchaguzi haujawa huru na wa haki, sasa hatuwezi kutabiri kitakachotokea, kwa sababu kuna wengine wakipora uchaguzi ananyamaza mle ndani ya chama na kuwa kondoo, lakini mwingine akipora anaondoka. Na sasa akipora anaondoka, sasa huyo huwezi kusema, sasa tutasema baada ya kuondoka. Lakini pengine badala ya kumsema aliyeondoka, kwani tuseme waliopora uchaguzi? Kwani tuseme waliovuruga? Tumsemeje aliyeondoka? Wewe umeenda sehemu unataka kula chakula, kimeandaliwa chakula cha kutosha, lakini kuna watu wamekuja pale wamepora sahani ya sufuria, wamekushika mkono usile hata usinuse. Sasa utakufa njaa. Sasa ukiondoka kwenda kula kwa jirani utaanza kusema huyu mlafi. Hapana, tuwaseme waliopora chakula. Kwa hiyo katika hili kama mimi sioni shida yoyote kama Chadema watafanya. Na bahati nzuri wao wanasema Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na wanapigania haki na wanasema people's power, yani nguvu ya umma.
Nguvu ya umma.
Sasa kitakachotokea kwao kama hawatafata taratibu zao na sheria zao, nguvu ya umma itawageuka.